Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play.
Mahusiano ya kimapenzi na mwanamke wake. You understand? Tell us about you.
Anaitwa Maya Mia.
Maya, Maya Mia.
Ommy. Hey, unajua kumpata Ommy ni madam, kumpata Ommy ni kazi.
Oh yeah, tunamaliza, of course umezungumzia. Yeah, tell us about Maya.
Wewe Maya Mia.
Sijui hata niongee nini.
Tuambie bwana. Yeah.
Of course watu wengi wako kwenye question mark. Kinachoonekana ni kama kuna mahusiano.
Lakini kama
Umenielewa vizuri, lakini bado watu hawajaamini kwamba ni kweli kuna mahusiano au la. Pengine labda unaweza kusimplify hilo kwa watu ambao wanamfuatilia Ommy ili kuweza kufahamu undani wa.
kiukweli huu mwaka haujaisha bado. Na mimi nachoahidi ni kwamba inawezekana mambo yakawa mazuri kuliko hayo mlioyaona. Kwa hiyo kwa sasa tuachie hapo, lakini mambo ni mazuri.
Tarajia harusi au?
Sio kweli, hata tumuite sasa hivi. Wewe Idi, we kipara. Anahojiwa.
Okay. Yeah. Alikuwa ex wako au la, ni ex wako au la? Ndio kitu ambacho alikuitia. Sasa nafikiri na amepotea hapa, mtusaidie kuhusiana na utata.
Ngoja, yeye amejibuje kwanza ni nani? Kabla ya mimi kuwa ex wangu, yeye ni nani?
Sema sio wa kwako.
Nini?
Hajawahi kuwa wa kwako.
Haujakuwa na mahusiano.
Yeye wa kwake?
Wewe ndio tujibu sasa.
Ngoja tuanze kwenye swali la mwanzo kwanza. Mlimuuliza mwanamke aliyokana naye ni nani kwake, akasemaje?
Kwani nani anahojiwa hapa?
Sasa mimi naelewa ni mimi, lakini sasa tunalitengeneza swali. Kwenye kuitengeneza swali, Ommy wakati anaulizwa mwanamke alionekana naye ni nani?
Ameweka nukta fulani hivi, lakini amekanusha kwamba hapakuwa na mahusiano kati yako wewe na yule mwanamke.
Akasemaje?
That's why amekuwa uhuru kuweza.
Basi msemaji wangu wa mahusiano mimi nimwambie.